Yaani Uhuru ni yake imeisha. Sasa najua mimi ni kijana pia siende. Tukiongea hivi wanasema tu watu wa Jacaranda ni wendazimu, watu wa Jacaranda wanapinga baba. Hatupingi baba, venye anatumia ndio haya. Watu wakati maandamano ilikuwa hapa, tuliona kuja kwa nani, tuliona nani? Tulikuwa hapa na maandamano ya Gen Z na vijana wakauliwa, wamama wakauliwa, wazee wakauliwa. Hata mimi leo hii niko na kesi kotini. Nani alitumwa hapa Kenya aende upatanishe nchi ya Kenya? Ni nani? Sasa South Sudan ni ya maana anatuma Raila, enda huko ulete amani. Ama juu Raila Odinga alisema alitokea South Sudan. Sasa umechukua Raila Odinga kuwa South Sudan. Inamaanisha venye baba alisema kwa interview pale AU ati yeye ametokea South Sudan. Sasa Ruto amefikiria huyu South Sudan, tutume South Sudan. Vitu za watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, mnatuma baba yetu Raila Odinga atiende uongeleshe wale watu. Wewe Ruto, wewe sijui wewe ndio chairman wa nini? Walisema yeye ndio chairman wa wewe chairman wa EAC, na wewe ndio tena chairman wa uongo. Umesimamia vitu ngapi? Vitu tatu. Chairman wa EAC, chairman wa uongo, captain wa uongo. Hizo vitu zote ni zako. Leo hii tukifanya utafiti tupatiane kwa madiploma kwa watu wenye wa uongo number 1. 1. Porojo number 1. Kuingiza box number 1. Mimi naambia Raila Odinga, hata kama ulisema unatoka South Sudan, mimi kama Nuru Okanga sikubaliani na zile vitu Ruto anakutuma uende ufanye. Mtu hawezi kukutuma kwa vita. Kwa nini Ruto asikutume mahali kuna uzuri, anakutuma kwa vita? Jiulize hiyo swali. Na watu wengine wanafurahia, baba ameenda kuunganisha South Sudan. Baba Ruto amempea kazi. Baba Bwana, mimi nataka niambie Kenya ya kwamba Raila Odinga na Ruto, wewe Ruto unatumia baba vibaya. Huwezi tuma baba kwenda kuunganisha wale watu wanatuangana mangumi. Wewe unajua vita zao ziko wapi? Hiyo mimi sikubali. Mahali kuna vita unatuma Raila Odinga aende aunganishe huko amani. Mahali marisasi inalia. Na unajua ukifika miaka 80 bunduki ikilia unaweza shtuka na ukufe. Mulio tia bunduki peke yake inapigwa twap na unashtuka. Bado tunataka Raila Odinga akae miaka 102. 102. Ruto ako na nia ya kushtua baba akufe. Kuna vita mahali kuna mabomu nini? Kwani mtaweka pa baba Raila Odinga pamba kwa masikio asisikie risasi pia? Bwana Ruto, mimi nataka niseme Ruto acha kucheza na maisha ya Raila Odinga. Maisha ya Raila Odinga is very important rather than you. Raila Odinga is very important. Hata kama amekuja handshake, mimi natambua Raila Odinga kama menda wa hii siasa. Hata kama ameniacha upinzani, bado natambua Raila Odinga kama mwalimu wa siasa. Na ukitaka kujua Raila Odinga ni sumu, ngoja 2026 ikikaribia kuisha.
Atang'oka na timu yote yote. Hawa kina Musalia Mudavadi, hey, utabaki peke yako. Unaona ile wakati walisema NASA huyo, NASA Uhuru, NASA Ruto, Naswa. Sikudanganya. Wallahi, I swear before God. 2026 Odinga atatoka na timu yake yote. Ruto utabaki na Murkomen na huyo Aden Duale na huyo Faruk na huyo Sudi peke yake. Lakini yote ni nini inafaa Kenya na Mount Kenya Ruto 2027 ukisimamisha mbunge na UDA apate, natembea uchi, natembea uchi. Ukifaulu kupata mbunge Mount Kenya, wallahi hiyo natembea uchi, mimi natembea uchi kabisa. Mnaona 2027 kama faulu kusa Mount Kenya in UDA na mbunge atoke mmoja, mnaona chululu. Kama ni kubwa mtaona, kama ni ndogo mtaona. Mimi sijali. Thank you very much. I rest my case.